Pombe. Bwana anaweza ingia saa 3 ya usiku akuje kusumbua bibi. Sasa bibi uliza bwana, unatoka wapi masaa hii? Chenye bibi anaogopa bwana kukunywa nini? Bangi na kopeli. Hiyo wanakunywa pombe ya ulevi. Kitu yenye nafanya bibi anaogopa. Sababu ukipiga kijana wenyewe, mama ya kina mabwana anasikia uchungu, anaweza kumfukuza. Kaanza kumwambia enda kwenu. Na shida yenye bwana ako nayo, mafikira ya school fees. School fees, na mwanamke anawachanga bwana yake na njaa. Ndio bwana anaenda wapi? Kukunywa pombe. Na bwana hana shida, bibi ndio ako na shida.
Na hawa bibi wenye wanakunywa pombe.
Mwanamume ndio, najua hata mwanamume pia anakunywanga pombe akwangi na mafikira mingi. Anakuwa na mafikira ya chakula. Najua mwanamume anaweza fuata pale akuwe na shida, ajifikirie, nitafanya aje, nichukue kamba nijinyonge, sababu shida mingi ya duniani amechoka nayo. Hiyo tu. Lakini shida mwanamke hawezi kupiga bwana yake. Shida mwanamume anaogopa. Mwanamke anaogopa bwana anaweza weka panga kwa kila kitu, anaweza kunywa pombe ile mbaya hata kobeli. Anaweza kumkimbiza aseme bibi anajiuliza nitafanya namna gani? Hata bwana anajiuliza nitafanya namna gani? Nijiweke kamba badala ya kupiga bibi niende na shida yote. Badala ya matatizo mingi. Mwanamke anasema sina mengi. Mwanamke ndiye anafanya bwana anakuwa na njaa ya kunywa pombe. Hata huyu mwanamume nilikuwa namuonanga hata kwetu Gesarara, anaenda paka kwa Edina, anaenda paka kwa naniko juu, anakunywanga pombe. Hapo Muondoro hata huyu bwana nilikuwa namuonanga wapi? Muondoro. Akula nini? Ebirenge. Sasa nikasema kifo haina huruma.
Na wewe pia ulikuwa unakunywa pombe.
Kifo haina huruma.
Na wewe pia ulikuwa unakunywa na wewe pombe.
Hata unaweza tembea pahali popote, kifo imekuchukua. Hiyo tu peke yake ndio nitaeleza tu.
So mabibi ni wao wanatesa mabwana mpaka wanajiua.
Kenye mtawacha ni kukunywa pombe, hapana kusema sijui bwana kunywa
Mabibi ndio wanatesa mabwana.
Ai.
Wakati bwana anakuja na njaa, bibi hawezi kumwambia kitu chochote. Unapata wengine wanalala kwa kitanda wanakufa peke yao.
Na hawa mabibi wenye anakuja amelewa.
Na mabibi
Na hawa mabibi wenye anakuja amelewa, mabwana wanyamaze.
Na kina mabwana wengine, unakuna mabibi wengine wanatesa mabwana zao. Unapata bibi, bwana ndiye anaoshea bibi yake nguo. Unapata bwana ndiye anachukua mtungi analeta maji, na mwanamke anakaa tu mastare kama mtajiri. Na mama akina mabwana anashika uchungu anasema tigagende sobo.
Si hapo ni kusaidiana, lakini wewe pia umeenda kunywa pombe, unasaidia nini?
Tiga mukungu agende sobo, timutageti. Ni usapota ni uchungu ilikuwa hapo. Wewe sijua vitu, wewe sijua mambo mengi ya hiyo mji. Maneno ya nyumba wasikizane kwa nyumba, sio kukuja nje. Hata wakati unatingisa ukienda kwa manyuki. Nyuki sasa unaweza kujisaidia kutoroka nyuki.
Kijana mwenyewe amekufa akiwa soba.
Nyuki isikuue. Na ni hivyo. Mwanamke anaogopa tu bwana anaweza chukua pangas. Na hiyo wameleta ile madawa za ulevi.
Ndio hizo watu mnakunywa.
Za ulevi. Hii mapombe unajua hata wazee pia wanakunywa hii mabangi za ulevi.
Wewe
Mwanamke anaogopa pia. Sababu anaweza kushika uchungu amkatekate. Ni hivyo tu ndio naeleza.
unakunywanga?
Mimi sikonywangi, mimi ni Mkristo. Hata mimi nikiwa na Bwana siwezi kusisa bwana yangu. Namlinda tu vizuri.
Na wale wanawake ambao ni walevi, unaweza waambia aje?
Hata wanawake pia wanaendanga roti mpaa wafikiri bwana anakula nini kutoka kwa nyumba.
Kitu yenyewe inaweza taka ni
Unapata mwanamke anaamka saa 11 amesafisha sufuria, amepika ugali, amekula ameshiba.
serikali mpigane na hii madawa ya kulevya, hiyo ndio itatosha na pombe.
Afikiri bwana anakula nini? Afikiri bwana anakula nini? Ndio bwana anakuwa na mafikira anajiweka kamba.
Serikali mpigane na hii madawa ya kulevya, hiyo tu ndio itasaidia vijana.
Tena unapata mwanamume anakuwa na mafikira, nitafanya nini watoto waende shule. Unapata mwanamume anakuwa, najua mwanamume ndiye anakuanga na mafikira mingi, si mwanamke.
Hawezi toa nje kwa watu.
Mwanamume ndiye anakuanga na mafikira mingi.
Sasa wameachia wanawake,
Sasa ushauri wako kwa Wakenya ni upi?
wanaume wameachia wanawake majukumu.
Ushauri wako ni gani kwa watu wote?
Kwa wanaume, kwa wote ni wanaume.
Serikali pigana na madawa ya kulevya. Tosha.
Ni wanaume.
Ndio wababa ndio wanashughulikia vitu vingi. Wakiona budget ya nyumba
Aiwe.
Wanaume wameachia wanawake.
hakuna, mwanaume ndiye ananunua. Mwanamke hana haja. Mwanamke ako na mpango wa kando.
Wapi?
Aja, aja.
Hiyo ni yako.
Nikaungua.
Hiyo ni yako. Lakini tumesomesha watoto masomo mpaka wamemaliza.
Wewe unaongea nini? Unaongea nini wewe?